Ujenge chama imara, lazima huwe na viongozi ambao wanatazama bunge sio kama ajira, wanatazama bunge kama platform ya kupigania haki na kubadilisha taifa. Mimi ningetaka kuwa mbunge leo, ningekuwa mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Ningekuwa mbunge. Nilipewa ofa. Nilipewa ofa na Kipilimba, nilipewa ofa na Bashiru. Wakina Kitwanga walifanya hiyo kazi. Wanikutanishe na mzee. Tuongee, mzee anataka niwe Bashiru akanihakikishia. Hapa tukufanyiwe kura za maoni. Nilimwambia I'm not stock on the shelf, I'm not Blue Band. I don't have a price tag. Wakati nakimbia nchini nilikuwa na deni kubwa. Nikiwa Nairobi, Speaker Ndugai alifanya mission ya kuleta nchi hii. Akaongea na baadhi ya ndugu zangu, mwambie mzee hana shida na yeye, ana shida na wakina MBOWE. Aje hapa atampa kazi. Nikapewa na ahadi, mimi sikuondoka na kiinua mgongo. Nilifukuzwa bunge, ukichukua muda ambao nimefukuzwa bunge ni miaka 2. Nilikuwa na madeni. Nimeshaandikiwa barua na CRDB, wanataka kukamata property zangu. Sio easy, sio easy, don't take it easy bro. Sio easy, ni pressure. Pressure is not easy. Nilikataa kwenda kwa CCM. Lakini unataka kujua Mungu ni mwema na anaweza. Sina deni. Ndugai sio speaker. Bashiru sio katibu mkuu. Kipilimba sio DJS. Alafu Magufuli naye amefariki. Alafu mimi niko hapa. Na deni sina. Na deni sina. Na deni sina. Nataka niseme hivi. Sipati hela kwa sababu siwezi kushindwa kupata hela yote ninayotaka. Focus, determination, faith and courage. Full stop. Any money I want to get in this world, I'll get. Faith, determination, courage. Naweza nikaanza mimi kuuza chips barabarani ikiwa mtoto wangu tu atapata chakula mezani, and I will never feel shy. I'm a hustler. I'm a hustler bro. I can do anything. Kwa mimi siwezi, yani siko hapa tu, sio siko hapa mimi kuvizia ubunge. Ndio maana nilisema ukishinda mwenyekiti mimi sigombani ubunge. Sigombani ubunge. Sigombani ubunge nikishinda. Kasikia yeye anasema amekimbia huko. Brother, tena mwambieni anyamaze kwa sababu nimeongea na Lau Masha, anaweza akafanya press hivi karibuni. Tunataka Lau afanye press hapa. Kuna kitu Lau anataka kuongea, atafanya press siku mbili kabla. Mtaona nchi itakavyochangamka hii. Yeah? Eh? Sifanyi wala sijuagi kama nafanya siasa kwa ajili ya kuwa popular. Mtasema hawa nimewafanya kuwa mashuhuri. Brother, unamfanyaje mtu kuwa mashuhuri? Yaani mtu ambaye anasema wewe rais usipojirekebisha Mungu amesema utakufa. Huyo mtu umemtuma aseme maneno. Mtu anakwenda jela kwa sababu ya kupigania kozi. Mimi napataje nani unamfanyaje mtu anakuwa mashuhuri? Hivi mimi nataka kujua hiyo formula. Nataka nimfanye mmoja wenu kuwa mashuhuri hapa. Nafanyaje? Unafanyaje kumfanya mtu kuwa mashuhuri? Huwezi kumfanya mtu kuwa mashuhuri. Na ndugu zangu, tukianza kufikiria umashuhuri ndio issue ambayo inatufanya tuwe kwenye siasa, tumeisha. I don't know, I don't want anybody kunijua mimi jina langu. Sitaki mtu yote. Nataka dhamira yangu ijue nafanya jambo jema. Full stop. Yaani unamfanyaje Msigwa kuwa mashuhuri? Msigwa ametoka jela kwa mfano. Ametoka jela, anafika mlangoni, anakutana Polepole na watu wa usalama wa taifa. Rais anakuita Ikulu. Msigwa anakataa. Anamkatalia ndugu yake. Unamfanyaje Msigwa kuwa ile issue unampa Msigwa heshima? Watu wanajulikana kwa sababu ya heshima na wengine wanajulikana kwa sababu ya ujinga. Ujinga. R. Kelly na P Diddy leo anasoma nchi nzima, dunia nzima. Ujinga. Alikuwa anafanya mambo ajabu ajabu na wenzake, ujinga. Sasa unamfanyaje mtu kuwa mashuhuri kwamba huyu nimemfanya kuwa mashuhuri? Huyu Lissu nimemfanya kuwa mashuhuri. Yaani mimi najiuliza, unamfanyaje mtu kuwa mashuhuri? Kwa nini usiwafanye watoto wako ama kazini wako wengine? Yaani kama na umashuhuri si hela. Jamani, umashuhuri ni contact, sio? Ukiwa na umashuhuri wa kisiasa si contact. Ukienda ofisi ya ardhi upangi foleni. Kwa nini wafanye ndugu, kwa nini ufanye kazi wako? Hakuna issue kumfanya mtu mashuhuri. Hii ni teamwork. Tumekubaliana tuna objective ya kupigania nchi bora na salama, tunafanya kama timu. Ukianguka na kuinua, nikianguka unaniinua.
Nikisikia kiu unanipa maji, nikiuma hata inasikia kwamba wasema huyu Lissu hana shukrani. Kafanya nini Lissu? Hana shukrani. Lissu hana shukrani. Mwenyekiti alimpeleka mpaka Nairobi kumuuguza. Amini hata kukumbuka tu kwamba hilo ni jambo unatakiwa upewe fadhila, Mungu anachukia. Hivi kwa mfano sasa hivi mimi huyu akaanguka hapa pu, tuko hapa wote hapa, tutafanya bidii ya kumpeleka. Yaani Lissu ni makamu mwenyekiti. Mwenyekiti MBOWE ni nani? Ni mwenyekiti wa chama. Mbunge wake anapigwa risasi akiwa bungeni. Anapigwa risasi akiwa bungeni. Nani aliyetakiwa kuwa wa kwanza kuchukua jukumu la kumsaidia mbunge wake aliyepigwa risasi? Unajua issue inakuwa kubwa na inataka kuonekana ni tishio kwa sababu alichukuliwa na ndege. Unajua huko Afrika ndege ni issue ndege. Amebebwa na ndege. Lakini ingekuwa ni ambulance tu ama toyo, wala hii isingekuwa habari kwamba mwenyekiti akachukua toyo akampakia akakimbia naye. Ingekuwa sio habari. Lakini unakumbukaje? Yani inakuwa, yani watu wako wanalifanyaje hilo jambo kama ni jambo ambalo linatakiwa watu wengine wote, kwa sababu kile kitendo kilikuwa ni kitendo cha kawaida cha kiungwana, kwamba wewe mimi ni koligi wako, napigwa risasi huko mbele, huko mjini, wewe ndo baba wote, tunafanya mission, tunatafuta ndege, tunakupeleka hospitali, unafika hospitali, unashughulikia matibabu yangu. Ukitafuta shukrani katika jambo hilo, unakosa thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Inakuwaje? Sasa haya, Lissu amepigwa risasi kwa ajili ya chama hiki. Ni kilema leo Lissu. Mguu mmoja ukunji. Mawazo amekufa. Ben Sanane amekufa. Kuna watoto hawajafika basi ya miaka 40 wamekufa. Wamekufa. Akwilina hakuwa kwenye maandamano ya Chadema, amekufa. Amekufa. Wazazi wake hata tuwajui tena. Watu wengi tumezika. Watu wengi. Kwa mimi ninachosema ni kwamba kuna watu wanaongea maneno ya Alfa na Omega yanafanya unaona kabisa kuna lugha nyingine unaona hii lugha sio sawa sawa. Nitamshauri kaka asikubali kuitwa Alfa na Omega. Kwamba huyu nimemfanya kuwa mashuhuri. Huyu hawa watu nimewasaidia, nimempeleka huyu hospitali. Brother, utakiwa hata kujua. Kuna watu wengine tumewasaidia si watukumbuki majina yao. Hatuwakumbuki majina yao kwa sababu kuwakumbuka majina yao